MSN Sports siku ya leo tupo kwenye uwanja wa Jamhuri. Tumekuja kutembelea mazoezi ya Fountain Gate Princess, lakini pia tumepata nafasi ya kukutana na goalkeeper mwenye historia nzuri kutoka ardhi ya Dodoma. Wenyewe wanapenda kumuita mtoto wa Bailodi Doto Buffon Hussein Masalanga. Tunamkaribisha na atatuambia kile ambacho tutakuwa tunatamani kukisikia kutoka kwake. Leo tunaendelea kuzungumza na wachezaji. Leo tunakutana na moja kati ya wachezaji ambao wana historia nzuri kwenye viunga vya mkoa wa Dodoma. Sasa hivi wanafanya kazi nje ya mkoa wa Dodoma. Yuko kwenye kikosi cha IF. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Salum Masalanga. Niko katika timu ya IF goalkeeper. Ndio.
Yeah. Miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wa Kitanzania huwa hatuvikosi ni AKA, majina ambayo yanakuwa ni tofauti na yale ambayo yako kwenye pasipoti ama yako kwenye vyeti vya kuzaliwa. AKA yako ni nani?
Mimi bana AKA yangu anaitaga Buffon. Sasa Ujue hii jina lilivyokuja, hata mimi mwenyewe sikutarajia kama inaweza ikaja hivi kutokana na jaba jinsi wakati naanza nilikuwa nikidaka kama Buffon, kwa sababu wakati ule mimi naanza kucheza mpira na kwa golikipa ndo wakati ule Buffon alikuwa katika piki yake.
Buffon.
Kwa hiyo nahisi wakaona labda na deserve kuwa jina hili kwa sababu ya mazuri ambayo nilikuwa nayafanya kama ya Buffon.
Yeah, of course sasa hivi inaweza kuwa ni msimu wako wa tatu mpaka wa nne kwenye Premier League. Ulianzia Dodoma Jiji ukaenda Ruvu Shooting na sasa upo IF. Umepita timu tatu za Premier League. Natamani kujua ni timu gani ambayo kwa asilimia kubwa ulikutana na changamoto nyingi sana mpaka unasema yes, kuna kipindi ibidi niache mpira lakini nilisimama kwa sababu ya baadhi ya watu labda kama washauri.
Kwanza nimepita timu nyingi kabla kuja hata Dodoma. Nilikuwa Mbeya City wakati wako ligi kuu, nilikuwa Stendi wako ligi kuu, lakini timu ambayo imenipa jina mpaka sasa hivi nafikiri ni Dodoma, kwa sababu wakati Dodoma inaanzishwa ilikuwa inaitwa Dodoma FC mpaka ikaja ikaitwa Dodoma Jiji, nikiwa mimi nimerudi nyumbani kucheza ligi daraja ya kwanza. Wakati huo ilikuwa daraja ya kwanza mpaka inaitwa Dodoma Jiji. Tunaenda tunapambana kupandisha timu, tukapandisha alhamdulillah. Na hii na ndio timu ambayo imenipa mafanikio na ndio timu ambayo imenipa changamoto nyingi ambayo kuna muda nafikia unakata tamaa kutokana na jinsi matatizo ambayo unapitia, lakini all in all kwamba nimepambana. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipanga huwa anakipanga kwa malengo. Kwa hiyo nikaamini kwamba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata dini zinasema kwamba subira ni ibada, nikasubiri mpaka leo naona niko hapa, lakini sio jambo dogo.
Umetupa historia ya sehemu ambazo umepita kama mchezaji, lakini nitamani kujua ni timu gani ambayo ulikutana na changamoto kubwa sana kiasi kwamba ikawa inataka ikupelekee kukata tamaa ama kuachana na mchezo wa mpira wa miguu.
Changamoto nimepita timu nyingi, lakini sasa timu ambayo imenipa changamoto kubwa wakati huo, kwa sababu Dodoma unajua nimecheza muda mrefu. Kwa hiyo kuna muda wakati uko daraja la kwanza hizi mechi za mwisho, hai inabidi yani unaomba hata mpira wenyewe sasa uache kwa sababu na jinsi station jinsi ilivyo, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi sana na ni kubwa. Kwa hiyo Dodoma ndio timu ya kwanza ambayo imenipa changamoto kubwa zaidi.
Ukiachana na Dodoma Jiji, timu gani ambayo labda ulipata changamoto ya namba? Sasa umeona kabisa hii timu ni struggle kupata namba.
Timu mpaka sasa hivi ni IF, kwa sababu ujue IF sijacheza muda mrefu, na juzi hapa bahati nzuri tumekuja kumalizia Dodoma ili ligi kusimama, ndo nimeanza kupata nafasi, lakini awali hapo tulikuwa nimeshacheza FA. Na hii ndo timu ambayo napata changamoto, lakini yote kwa yote bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini katika imani yetu kwamba nafasi itakuja tu na tutapata na tutaendeleza mapambano kama kawaida.
Hongera sana, umezungumzia michezo miwili ambayo umecheza, mchezo wa kwanza wa Azam Sports Federation na mchezo wa pili wa Premier League. Mchezo wa kwanza uliondoka na clean sheet, mchezo wa pili dhidi ya Dodoma Jiji ukaruhusu bao ambalo of course ilikuwa la mita mbali sana, kwa maana umbali wa kutoka mpigaji alipokuwa na wewe ulipokuwepo ulikuwa ni umbali mrefu. Haijakuathiri kisaikolojia kwa namna yoyote goli la namna ile?
Hapana, kwa sababu kwanza golikipa anafungwa goli lolote, haijalishi goli gani ambao unafungwa, lakini golikipa elewa anafungwa goli lolote, kwa sababu ukija ukizingatia labda nilikuwa labda long position, haya yote kwa sababu tunafundishwa na tuna walimu na isi itafanywa kazi na itojirudia.
Umepitia timu nyingi, makoch ni wengi sana. Ni kocha gani ambao kwako wewe unadhani ka play ama katimiza wajibu mkubwa sana kukufanya uwe hapa ambapo wewe upo?
Ni kweli kuna makocha ambao wamenifanya ni Nifike hapa. Kwanza namshukuru kwanza kocha Zuberi Katwila ambaye ni kocha ambaye amenipa nafasi mpaka sasa hivi niko hapa, kwa sababu yeye ndo aliona kwanza huyu ana uwezo, kwa sababu ukiangalia msimu ulioisha, msimu wa mwaka jana, ndiye ni golikipa ambaye niliongoza kwa save kuliko golikipa yote Tanzania, lakini nilikuwa na save 85.
Ukiwa na save ngapi? Ai bana, 85 sio ndogo.
85 sio ndogo, kwa sababu hata hivyo kutokana labda na timu niliyokuwa nacheza, kwa sababu timu Ruvu Shooting ya kutokana na timu labda tulikuwa wadhaifu, labda ndio maana ikatokea labda nimesave hivyo, lakini yote kwa yote sikuwa malengo yangu kupata save nyingi, kwa sababu golikipa bora sasa hivi achaguliwa save kwa ligi yetu ya Tanzania, achaguliwa kwa clean sheet.
Ulikuwa roof shooting eh? Yeah.
Kwa hiyo nilikosa clean sheet nyingi, nilipata clean sheet 4, save ndo zilikuwa nyingi. Lakini ligi hii bado tunaendelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nimeanza kupata nafasi na Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia hivi nafasi ili nifanye vizuri na mimi nipate clean sheet kama walizokuwa nazo, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mtu anayeongoza na clean sheet 6. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya vizuri katika michezo ambayo inayofuata ili na mimi niongeze clean sheet.
Moja kati ya changamoto kwa wachezaji wazawa ni kukosa management nzuri, kwa maana watu ambao wanawasimamia. Kwako wewe una msimamizi yoyote, na kama unaye ana play kiasi gani kuhakikisha kwamba unapata maslahi mazuri na unaishi ama unapata maisha mazuri ya mchezo wa mpira wa miguu?
Kwanza kabisa mimi niseme kitu kimoja, wasimamizi wapo, lakini ujue katika hizi haya mambo yetu ya mpira haya kuna mambo mengi yanatokea. Unakuta msimamizi mwingine anataka kiasi ambacho nimepata mgani nusu kwa nusu, lakini yote kwa yote kwa sababu ndio umeshamchagua msimamizi. Mimi msimamizi ninaye, lakini kwa mimi msimamizi wangu mimi ananijali kama mimi, yani ninavyotaka mimi ndo anavyonipeleka yeye. Kwa hiyo mimi nimshukuru kwanza, ananipa support mpaka sasa hivi nimefikia hapa.
Unadhani huyo sio unadhani, na natamani kujua huyo mdhamini, I mean huyo msimamizi wako ana vigezo vya FIFA au ni yule manager kama manager, kwamba mtu ambaye anakusimamia tu?
Mpira wetu wa Tanzania wengi ambao sisi tunaosimamiwa tunasimamiwa na mameneja ambao mimi siwezi kumjaji kwa sababu wala siwezi kumuuliza kwa sababu ni mtu yuko kwenye nani ya mpira, anaonekana kila siku yuko kwenye mpira. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza huyu anaweza kunisimamia kwa sababu kizuri anatimiza yale ambayo nahitaji mimi na anafuata yale anahitaji mimi. Nikitaka tiba nataka niende timu hii, hebu na nifanyie na nini, niangalizie kama naweza nikapata nafasi ya kufanya nini, hata majaribio nafanya majaribio, mbona yuko vizuri, basi na mimi napata nafasi. Kwa hiyo kwa sababu ananisaidia na mimi nakuwa kama hivi kwenye timu, namuona ni msimamizi mzuri ambaye anaweza kunisimamia mimi.
Kipindi hiki cha mapumziko ambacho mmepewa kama team, wewe mchezaji unakitumia vipi?
Kama sasa hivi nimekuja kwenye interview, mmenikuta nimemaliza mazoezi. Bahati nzuri nilikutana na timu ya Fountain Gate ya wanawake wanafanya mazoezi yao, lakini mimi binafsi nilikuwa na mazoezi yangu. Mimi nimeanza saa 9, hao wamekuja saa 10. Kwa hiyo mimi nimeanza mazoezi yangu, nafanya mazoezi yangu taratibu taratibu, imradi nisiondoke katika ile rhythm ambayo nilikuwepo nayo ambapo natoka kambini. Kwa hiyo bado nafanya mazoezi ya taratibu taratibu ili mradi wakati tunaenda kuanza nisiwe chini sana.
Moja kati ya silaha kubwa ambayo upo nayo ni kurusha mipira mirefu, kwa maana kutoka eneo la goalkeeping unaweza kuvuka mstari wa katikati. Natamani kujua siri kubwa ya hiki kitu ni nini? Ni aidha mazoezi, na kama ni mazoezi, ni mazoezi ya aina gani ambayo unayafanya?
Kwanza kabisa nahisi hiyo ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu kwanza kanipa. Ukitoa mazoezi pia unaweza ukapewa kitu, lakini usipofanyia mazoezi na kinahitaji mazoezi unaweza ukakipoteza. Kama katika vitabu vyetu sisi vya Mwenyezi Mungu Qur'ani anasema kwamba usipoisoma Qur'ani kwa muda mrefu kuna vitu vingine lazima utasahau. Kwa hiyo lazima uisome ili mradi. Kwa hiyo mimi huu uwezo naamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio kanipa, lakini nauongezea mazoezi kama push up. Yaani hivi vitu kama hivyo, kwa sababu unatakiwa utumie mkono. Lakini uzuri sasa hivi nimejifunza, sasa hivi hata miguu nacheza vizuri. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani ni kitu gani ambacho unahitaji ukiboreshe sana ili kuhakikisha kwamba labda unafikia malengo yako? Kama unataka kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, kuna kitu ambacho unaona kwamba bado hakijakaa ama hakijakamilika kwa upande wako, ni kitu gani?
Kwanza niongeze umakini wakati niko golini, nisiruhusu magoli aidha ya kizembe au isiyo ya kizembe, nisaidie timu yangu iwe katika nafasi nzuri. Naamini nikifanya hivyo Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitaenda timu za nje.
Na kitu gani cha tofauti ambacho nadhani uko nacho wewe tu Hussein Masalanga, hakuna goalkeeper mwingine ambaye anacho?
Wao nao hatuwezi kupishana sana, lakini kwenye kurusha nahisi Wanarusha lakini hawarushi kama ninavyorusha mimi.
Huo ndo upekee ambao
Huo ndo upekee wa hapa Tanzania lakini.
Ndio. Jambo ambalo pengine natamani kujua wakati huu wa mazoezi wa mapumziko, umesema unafanya mazoezi, unakuwa na trainee mzuri kwa maana ya coaching goalkeeper ambaye anakufanyisha mazoezi au unafanya wewe kama wewe?
Sisi kocha wetu wa IF anaitwa Fred Kajoba. Ni professional coach. National team Uganda. Ana program, yani tumeondoka akatuachia program. Na lazima uifanye. Na mimi kama mchezaji kwa sababu ni kazi yangu lazima nifanye. Ndio maana umekuta leo nimeanza, leo ndo nimeanza. Leo Jumatatu ni sikukuu lakini ninasema nipushi mwili kidogo kwa sababu ndo program nimeachiwa hivyo. Kwa hiyo nafanya ile program ambayo mwalimu ameniachia. Ndio maana unakuta nakuja hapa uwanjani nafanya kidogo. Lakini endapo nitarudi kule yeye ndo atajua kabisa nilikuwa sifanyi au nafanya kwa sababu yeye program alishaacha.